Rudi hapa.
Kama shida yako, withdraw live, withdraw live.
Rudi hapa wewe. Ati?
Sema ndo mimi na withdraw live. Na withdraw live. Toa hivyo recorder.
Acha acha.
Na withdraw live we.
Ah, withdraw tuone.
Sema niambie sasa hivi.
Withdraw.
Mimi siwezi kata. Walai. Sawa, acha mtu anashaje screen na kuwa live. Bro, mi hii town huwezi fuza kukaa hii town. Niambie venye mtu anashare live nikiwa live.
Sasa hasira ni nani? Yaani brother anatukana niko na kichwa kubwa nani mwenzangu? Anyway, sawa.
Wewe uko na kichwa kubwa, wewe ni umbwa na mimi nakuambia huwezi nipeleka mahali, wewe ni matako. Hii ni sura yangu, nipeleka mahali unataka. Wewe ni kelele na kusumbua, unataka likes. Tumia akili.
Wewe ni mwenzangu bro.
Mimi haina issue, mimi haina issue. Mimi haina issue.
Withdraw.
Fanya aje wewe nipe procedure ya kushare screen. Nikikuwa kwa live nipe procedure. Uone.
Wewe
Yo, ladies and gentlemen, pale TikTok jana kulichemuka mpaka ka Deriv trader kakajitokea, ati oh nini, ati ye, ati oh, kakawa kako na matusi mengi tu, yani vitisho vitisho kama vile yeye ni trader. Kila ambacho hakujua ni kwamba pale Telegram aliwahi kushare login zake, ambapo leo tunaenda kumwaibisha vile anakuwaga na 0.00 na hizi ya fake accounts. Kwa hii scene ni ambapo niliudhi huu msee kabisa, huyu anajiitanga Dollar Hunter, aka Dollar Hunter. Sasa yule mwenzake ndio actually huo anamwonyesha vile ataweza kukon watu, na nitakuwa naonyesha pale vo kama umewahi trade na hawa wasee ama washai kuonyesha kwamba watakumanejia account, huo upuzi ambao wanasema ni wa kumanage account. Okay, so kama huyu sasa, huyu anaongea hapa, huyu mnono hapa anakuonyesha kona 20,000 USD open for account management, minimum deposit $1,000 to $1,500. My friend, my friend, if you see this, you better run. But anyway, how do I prove that they don't have the $20,000? Unaangalia hapo hivyo, mimi labda ni wivu niko nayo. Without further ado, wacha turudi kwa video ambayo ilikuwa ni live, venye walijaribu kutuprovia wana withdraw, kumbe wana withdraw nongwe.
Nikuone siku ingine bro. Fanya aje usinipe procedure ya kushare, mtu anashare hapo acha. Mtu anashare hapo live.
hebu onyesha kwa kama
Utakuna mahali utanipeleka. Mimi nakwambia.
Onyesha kwa kama muziki kingine tukaone.
Wacha dakika moja. Wacha dakika moja. Wacha na mtu anashare screen. Wacha na mtu anashare screen.
Onyesha kwa kama muziki kingine.
Si unipange mahali mtu anashare screen, kwani unaogopa kuniambia mahali mtu anashare screen?
Onyesha kwa muziki kingine.
Kwani ujinga inakusumbua na hiyo karumu kako kadogo. Bro, unateseka. Mimi nakwambia unateseka, nakwenda mahali utanipeleka unateseka.
Hakuna pale nateseka.
Na uteseke na amani mama forex ma trader.
Hakuna pale nateseka. Wewe niambia niko na kichwa kubwa bro na umebeba bonge kwa shingo.
Hakuna mahali utanipeleka. Tushatoka kwa over and under and now we are in matches. Dada yako si kichwa yako ni bucket moja niwaoneshe. Hebu nifungulie.
Ah, tuonyeshe.
Nifungulie balance. Haya.
Haya,
Ni demo sawa? Hii ni demo. Aingia real account. Unateseka uko kwa nyumba sasa hizi tuko sherehe. Sisi tunakunywa mateli huku tukienda ma KFC.
sema uko na 0.00.
Hii ni real account. Hii ni ya real account, peleka ufala huko unakuwa umbwa wewe.
Haya, refresh.
Ni kelele na
Refresh. Refresh. Refresh bwana.
Ah, ndio hiyo, acha tu refresh.
ya refresh, ndio acha tu refresh. Waya, ndio hiyo acha refresh, ndio hiyo.
Ndio hiyo.
Ndio hiyo fanya kile unataka.
Haya, withdraw.
Real account peleka ufala huko. Bro, sisi tunajua kukaa town, wewe ni
Acha
Withdraw
fala
nikwambie si
bwana,
eh.
watu wote
withdraw. Wewe withdraw.
Si watu wote wanasema umbwa eh.
Withdraw, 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 withdraw.
So with just a little provocation, they decided to prove their point that they have a lot of money and they want to withdraw on camera. But then something happened that actually I zoomed in and I also went to go and to check onto the videos. Now, that is around 140,000 USD that actually the guy claims to have what? To have made on his Deriv account. So after tumemprovoke kiasi hivi akatuonyesha, hata nione nionyesha hapa nikitoa do live, oh, ni request pesa fulani, ni copy code, niende niweke kwa M-Pesa nitoe do. But then there is something that passed very fast and Kenyans need to. So here you watch that ali withdraw $2,000, aka withdraw $3,000, and you wonder, this is $5,000. Convert that to Kenyan shillings right now, because I download date 27. If you can check the dates. It's 27, which of course this was yesterday when they were arguing and yelling and insulting. Ilikuwa 27th. So you ask, M-Pesa limit, how much is that? Let us see the conversion and see whether M-Pesa can hold that. So you can see clearly that the conversion at the rate, which is 26 September, is about 647,000. Okay, so 147,000 more than what M-Pesa can hold. So what does that tell you about this Mdomokaya? It tells you that this is nothing but a scammer. He's just a scammer, and both of them, they are withdrawing nothing but hewa. But I need to prove this. I need to prove this. Let us go into their real account, because akionyeshana hizi mavitu zake Telegram, we were able to access his account, and these are the results. Kuja na mimi. Now, you remember when they said that they are doing account management and you have to deposit $100 to $1,200. Come with me now and let me sasa chanua you. Okay, so Kenyans, when we logged into his account, we found that actually at the top corner, you can check that is Deriv, it had 0.00. And this guy has never deposited any money into his real account. And when we checked about the transfers, this is where watu wa account management mnaoshwa. Ukiangalia hapa, some of the monies, kuna mtu alioshwa mpaka $4,000. Wakidhani nini? Ati hawa watu, they will trade on their behalf and then they will actually flip those accounts into maybe millions of shillings. But instead, they lost their money. Because what you do, what they ask you to do is when you deposit money, what they do best is to transfer that money, not to MT5. You might think it's to MT5. Not really. It is never taken to MT5. But the moment you deposit the money, because when you check their withdrawals, huu jamani maskini ana withdraw mpaka $6, ana withdraw $2 withdrawals. And I know many of you might think, ah, hapana, ulifungua tu account ya mtu ukatudanganya nini nini. I want to show you his details, his name, and you will see everything here. So if this guy is as rich as they are claiming, okay, I want to open this account uangalie. Deriv wako na 0.0, Bitcoin 0. Yani everything they are at 0.0 assets. Yet at that time jana alikuwa anatushow ako na about, kwa Deriv account alitushow ako na about 140,000 USD, okay? Alikuwa na 140,000 USD, but when I logged into his account, the account was empty. That's why I'm telling you these guys have softwares that look or mimic what? Deriv. So ukiwa pale unaona, hey, Deriv yake mazee anakula do, ana make a lot of money. But the reality of the matter is this guy, he's not making any money. He's just good for nothing but a scammer. You understand? So we looked into all of these accounts and we checked everything, and I'm telling you, it was as disappointing as it can be. There was no trades going on, nothing at all. It was all stories za jaba. We tried to scroll kila mahali, chini, down kabisa, nothing, like nothing. All it does is no trades, transfers, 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 transfers. No single trade, nothing at all. And has he ever deposited? Of course, we checked and he has never deposited anything. Now look there. You check Deriv account, nothing. Ethereum, nothing. Bitcoin, nothing. Total assets, 0.00. So if this guy has 0.00 assets, what has he been withdrawing? And from which account has he been withdrawing? Because hii ni account yake ya ukweli. Okay? Hii ni account yake ya huu msee ya ukweli. Huu msee alikuwa anajiita Deriv, and as we speak right now, amechange Pips Deriv. Amechange jina to Pips Deriv. Why has he changed the name? Because hiyo aibu, he cannot handle it. Now, check here. These are the details of this guy. His name is Joshua. Check there, and you can actually pause to see how this thing looks like. Just pause and check in. You will see that are the details of this guy. Though he changed the password yesterday as we were exposing him, he never knew that we had the passwords and the logins, I mean the email and the password. Sasa ndio hizo hapo unaweza ona. That is the name of the guy, anaitwa Joshua, na ni muongo, and that is the phone number. You can try if you think I'm lying to you. This is a scammer. Don't sit down there and hope that these guys are going to make you rich. They are going to help you make money. They do account management? No. They steal money. They transfer that money to their own wallets, and that is where you are left stranded. That is why they will make videos showing you how they make money in their fake accounts. Those are just clones. They are not real Deriv accounts. Their Deriv accounts, 99.99% of these people, they are totally empty.
Just like I showed you kwa dollar printer, mkapata anawaonyesha account pale iko na $16,000, but kurudi kwa account yake ako na 0.02, and that is exactly what happens. Pay close attention, guys. I'm not here to lie to you. Please subscribe, hit notification bells. Let us continue moving together, and I guarantee you, you will never be disappointed here. Ni ukweli, ukweli mtupu, au sio? Asante sana.